Sayadhakkaru man yakhsha wayatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wala yahya. Tunachojifunza katika jambo hili ni kwamba utii na unyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo ni la lazima sana na tunapaswa kuwa nalo. Kwa hiyo ibada hii mojawapo inatufundisha utiifu na unyenyekevu, pamoja na mafunzo mengi ya kuonyesha usawa, ya kuonyesha na mshikamano na vitu chungu mzima, lakini utiifu na unyenyekevu aliyoonyesha Ibrahim pamoja na mwanae Ismaili iwe ndiyo mwelekeo wetu. Ndugu zanguni, katika mambo ambayo tumeanguka leo hii ni kwamba pale ambapo maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yamekuwa yakipuuzwa na hayafuatwi inavyopaswa, na hata tukifuata tunafuata kwa mtindo tunaoupenda sisi, tunafuata matamanio ya nafsi zetu. Na Allah amekwisha tutahadhari kwa kutuambia, araaita man ittakhadha ilahahu hawa, umemwona yule ambaye ameyafanya matamanio yake kuwa ni Mungu wake. Kwa hivyo ndugu zanguni, leo ni siku ya Eid, ni siku ya furaha, ni siku ya kutoa takbira, ni siku ya kufanya tahalili na tahmid, ni siku ya kuzungumza maneno mazuri, ni siku ya kukabiliana na watu kwa maneno yaliyokuwa ya kheri, ya kufanya ibada kwa wingi na kujiepusha na yale yote aliyoyakataza. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na kwa namna alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema inna hadha lahu albalaul mubin, hakika jambo hili lilikuwa ni jaribio kubwa mno ambalo linabakia katika historia, na ndiyo sababu leo tunasimulia. Na lengo la kusimulia sio tupate historia hii tuifurahie, hapana. Tunatakiwa tuvae uhusika. Hatuwezi kupata makubwa kama aliyopata wenzetu, yale madogo tunayopata tuweze kuvumilia. Leo tukipigwa na misukosuko kidogo, basi tayari imani zimetutoka, tayari tunakuwa na mielekeo isiyofaa. Ndugu zanguni, Waislamu kama ni wanajamii wengine wote duniani, tunajifunza kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ukiangalia ukiisoma historia yake vilivyo, unakuta alikuwa ameandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala maandalizi ya aina mbili. Maandalizi ya kwanza yalikuwa ni ya kiilham na maandalizi ya pili yalikuwa ni ya kimafunzo. Maandalizi ya kiilham maana yake kutokea kuzaliwa kwake. Maandalizi ya kimafunzo yalikuja baada ya kupewa utume, analetewa ujumbe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukimwangalia mtume aliandaliwa hata kabla ya kupewa utume, ambayo tunaita ni maandalizi ya kiilhamu. Alikuwa ni mtu ambaye anajitoa. Hajapewa utume, lakini alikuwa Allah amempa ilham ya kufanya mambo ya kheri. Allah alimpa ilham ya kujihusisha na mambo ambayo yanafaa kijamii. Na sisi kama Waislamu tusije tukadhani ya kwamba mambo yote yanayohusu ya kijamii sisi hayatuhusu, isipokuwa ni yale ambayo tunayafanya misikitini. Yakiwepo mambo ya kimaendeleo, Waislamu tuwe mstari wa mbele, kwa sababu ndani yake kwanza unatia nia ya kupata thawabu, na pia utakuwa unatekeleza jambo ambalo kijamii litakuwa linakubalika. Kwa maana hii tuweze kujihusisha na mambo mbalimbali ya kimaendeleo ya kijamii, kwa maana ya kwamba tusije tukaona Uislamu unatupinga kushiriki kwenye mambo ya kijamii. Navyoelekea mwisho, nipende kukumbusha yale mambo ya kijamii ambayo tunatangaziwa, na wakati mwingine inawezekana tukaona ni matukio hayahusiani na dini. Kuna jambo la sensa ambalo limeanza kupigiwa upato muda mrefu, nasi pia tunalizungumza kwamba jambo hili Waislamu tulione ni jambo zuri na linafaa. Hakuna nchi yoyote duniani inayoweza Ikapiga hatua kimaendeleo katika kuwahudumia wananchi wake bila ya kujua idadi yao. Lakini jingine ambalo napenda nilizungumze kwa kinywa kipana, ambalo kwa mkoa wetu wa Iringa limekuwa ni jambo limeenea sana na imekuwa ni jambo linaloleta aibu katika mkoa wetu wa Iringa, ni matukio mabaya ya ubakaji na ulawiti. Ndugu zanguni, hebu tuvunje ukimya, tuongee na watoto zetu, tuongee na vijana wetu, na tuweze kujua pia tabia za wale tunaoishi nao. Kila kuchapo tunasikia matukio ya ubakaji na ulawiti, matukio ambayo tunasoma katika Qur'ani, kaumu Lutu waliangamizwa kwa ajili ya tukio hilo. Na kibaya zaidi ni kwamba kuna kitu tumekipoteza, malezi ya watoto. Hasa hivi baba kachoka na mama kachoka, watoto hawajulikani wanalelewa na nani. Anakuja kuulizwa mfanyakazi, watoto wameshindaje na wana hali gani? Hebu turudi kwenye msingi wa malezi, na mama ndiye mlezi na mama ndiye anayewajua watoto vizuri. Hili jambo tuliangalie kwa kina, na tumejaribu sisi kutoa hata ushauri ifike hatua baadhi nchi zilizoendelea baada ya kuona athari ya haya matukio wameweka utaratibu wa kuwaruhusu wafanyakazi wao wanarudi angalau kuwanyonyesha watoto, baada ya kuona mapenzi yameondoka, watoto wanawapenda wanaowalea kuliko wazazi. Hasa turudi kwenye malezi sahihi na tukaguane na tusiaminiane kwa kiwango cha asilimia. Baada ya kuyasema haya, Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfik. Sikukuu hii tuongezee kheri nyingi, tufanye mambo yaliyokuwa mema, tujiepushe na mambo mabaya, na tuweke azma ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na twende tukatekeleze ibada ya kuchinja. Kwa hivyo ndugu zanguni, tusherehekee vizuri, tufurahi sisi na majirani zetu na jamaa zetu, hali ya kuwa tunachunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa al-eidu liman labisa al-jadid walakin al-eid liman khafa yawm al-wa'id. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eidukum mubarak.